Unanichanganya na jezi yako. Kwanza nipende kuuliza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea vizuri kabisa.
Viwango vya wachezaji wako wapya, pia Pa Omar Jobu mechi ya tatu goli 2, Fred Michael mechi ya tatu goli 1. Unawazungumziaje?
Kwa kiwango cha hadi sasa kinaridhisha kutokana na mechi walizocheza na wenyewe jinsi walivyocheza, ni kiwango kizuri kabisa kwa mchezaji yoyote, tofauti na wachezaji wa timu nyingine ambao hadi sasa hivi wana mechi mbili hawajascore goli lolote.
Mchezaji gani ambaye leo amekukonga nyoyo yako?
Mwamba wa Lusaka Chama.
Kitu gani ambacho amekifanya mpaka amesema kweli pale Chama amenifurahisha?
Uwezo wake kijumla, ukimwangalia jinsi anavyocheza, anapokea mpira na anatoa mpira, mchezaji mzuri sana kwangu mimi.
Unafikiri Tabora walikosea sehemu gani mpaka mkaweza kuwaadhibu kwa magoli 4 nyumbani kwao?
Kiujumla walikosea tu, makosa ni madogo madogo kwa wao. Cha kwanza hawakuheshimu Simba, hawakujua kwamba Simba ni timu kubwa. Yaani kwa upande huo Simba kama Simba wamecheza mpira wao na kama tunataka kucheza kila siku. Tumecheza kama tunacheza timu nyingine. Kwa ujumla tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo magoli yote hayo manne.
Baada ya AFCON, baada ya ligi kusimama mmerudi, lakini tunaona Simba mmerudi na makali ambayo hayashikiki. Wapinzani wenu Yanga siku hizi kwenye kupata matokeo wanasuasua. Jana tumeona dakika za jioni waweza kupata goli 1, lakini mechi iliyopita wametoka suruhu. Wewe unazungumziaje kiwango cha kikosi chako ukiwalinganisha na wapinzani wako?
Ukizungumza kwa upande wa wapinzani wetu, kwa wao kama wao ukiangalia kwa timu yao wanastahili kutegemea mchezaji mmoja mmoja. Yaani asipokuwa mchezaji mmoja timu haichezi. Lakini Simba kama Simba haikosekana wote, Simba inacheza na matokeo yanakuja. Kwa sasa hivi Yanga wamekosekana mchezaji kama Aziz Ki, kama Diarra, ndio maana ukiangalia mashabiki wao wanalalamika. Wanamtaka Diarra arudi, wanamtaka Aziz Ki arudi. Lakini sisi Simba kama Simba, Chama hayupo tunacheza, hayupo nani tunacheza. Ndio maana tunaona timu yetu hata leo Manula kaka benchi, Kadaka Mwarabu. Na timu imeperform kama kawaida. Mechi iliyopita Shomari Kapombe akuanza, kaanza beki mwingine, timu inacheza kama kawaida. Kwa hiyo sisi timu yetu ni timu, yani kwamba ni timu ambayo ipo kwenye kimfumo zaidi, tofauti na timu nyingine ambayo haikosekana mchezaji mmoja haichezi. Yaani ndio uzuri wa Simba hapo.
Unadhani kwamba Yanga wamepata garasa kwamba mechi zote ambazo wamecheza Fred Amini Joseph Gwede hajashinda goli hata moja, lakini Fred Michael ana goli tayari, Pa Omar Jobu ana goli tayari?
Au ukiangalia hilo kaka, ile alikataliki. Ile ni garasa tena, sio garasa kidogo, ni garasa sana. Kwa sababu hata alivyokuja msemaji wao mwenyewe alisema amemsajili Mlakuku kama unakumbuka. Yaani wamesajili, si msajili wachezaji, sio hapa, sio Mlakuku. Wale wachezaji wamekuja kucheza na ndio maana sasa hivi unaona kila mmoja kascore, mwingine magoli matatu, mwingine magoli mawili. Lakini ukiangalia sasa kwa upande wa mwenzetu kule hadi sasa hivi tunaambiwa anaruka ruka. Hata on target hana, hata ukiangalia mechi ya jana, mechi mpaka inaisha hajapiga hata shuti moja. Yaani sio on target, hata shuti off target ya yule jamaa hana. Akiruka mpira karuka hewa, akipiga chini ajigonga gonga. Kama jana yeye nafasi na mechi tunaangalia kila siku hapa. Yeye na kipa huyu hapa anatetemeka, anaambiwa hivi. Mara unajua jamaa kama ana kiharusi au ugonjwa gani? Sema mwenzangu yupo hapa naye atatuelezea tatizo la mchezaji wake.
Bwana, baada ya leo tarehe 9 pale Mzizima Dabi naenda kupigwa pale ndani ya CCM Kirumba. Unazungumziaje huo mchezo?
Mwendozo ni ule ule. Kama ulivyosema tumetoka kwenye AFCON, timu inaendelea kuperform vizuri na ni mwendozo ule kwamba kila anayekuja anakaa, kila anayekuja anakaa. Na hii sasa mna ajiandae. Mechi iliyopita tunatamta mtu goli moja, hii goli tatu nafuata hapa tutapunguza hata goli mbili hivi. Anaweza kwa kuwa Azam timu kubwa, kwa hiyo tutamfikiria fikiria na yeye. Labda timu goli mbili tatu zinatosha. Tutamheshimu Azam lakini na ajiandae naye kwa matokeo.
Haya tuliona leo dhidi ya Azam. Nafikiri Azam nayo amesajili kweli kweli. Nafikiri kwamba utaweza kufanya kama ambavyo umefanya siku ya leo mbele ya Tabora United.
Usajili wa Azam hauna tofauti na usajili wa ndugu zetu hapa kati nao. Hadi sasa hivi nao ukiwaangalia nao wanasuasua vile vile. Kwa maana wale wenzetu wamesajili Mlakuku na sikia wamesajili Mlabata. Sisi tumesajili wachezaji wa kufunga magoli kila mechi na tunaona kila siku na score.
Na Navaro.
Nani?
Navaro.
Navalo. Navalo sijajua kwa mimi sijamuona kiwango chake, lakini nahisi ataanza kama anaweza kaa kama unani Chigwede, sijui Chigwede Gwede.
Joseph Gwede.
Huyo huyo. Anaweza kaa kama huyo naye. Ndio wale wale tu.
Mbio za ubingwa alama 29, nafasi ya tatu. Mwenzako tayari jana kapindua meza kibabe, ipo nafasi ya kwanza.
Mbio za ubingwa bado mbichi kabisa, ukiangalia bado michezo mingi, michezo inaendelea na kama tunavyoona sasa hivi mwenendo wake unaona mwenye kusuasua, katoka kupata sare, kashinda jana goli moja kwa tabu. Sisi tunamtia mtu goli moja, tunatia goli tatu leo, anayefuata Azam naye anakuja anakaa. Kwa hiyo mbio za ubingwa zipo pale pale. Inshallah tunaomba Mungu mambo yakaa sawa, ubingwa ni wetu kama kawaida.
Lakini hii jezi yako bwana inanitia mashaka sana. Kwa nini yani unakubalije kuvaa rangi ya njano?
Jezi ni Kaizer Chiefs, sina sio rangi hii kanipa shemeji yenu. Ndo kanizawadia kwa yeye Yanga. Ndo alinipa hii jezi. Kwa hiyo mimi sikataa, hii jezi nilipewa. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa cha kupewa siku zote. Lakini jezi sio Yanga, jezi ni Kaizer Chiefs. Mimi ni shabiki wa timu tatu, Kaizer Chiefs, Simba na Manchester.
Bwana nikushukuru sana.
Poa poa poa.